Ubomoaji wa vibanda katika soko la Gikomba jijini Nairobi umeacha maswali mengi kuliko majibu, huku wafanyabiashara wakilalamikia hasara kubwa na ukosefu wa maeneo mbadala. Kulingana nao, wanaitishwa shilingi 5,000 kila mmoja ili kuhamia eneo walilotengewa la muda. Wengi wa sasa wanakadiria hasara ya mamilioni ya pesa, wakisema soko hilo ndilo lilikuwa chanzo chao kikuu cha mapato ya kila siku. Serikali kwa upande wake inaeleza kuwa ubomoaji huo ni sehemu ya mpango mzima wa muda mrefu wa kulibadilisha soko hilo kuwa soko la kisasa.
Tumeona wenzetu wale wanajiita viongozi huku chini walikuja wakaigeuza ni biashara kwao. Sababu ya mimi kusema ili walikuja wakaibadilisha ni biashara kwao, kule ng'ambo unaona wanapeleka watu, walisema watu wanaenda pale na shilingi 5,000 5,000. Kitu serikali haikuwa imetuambia, ilituambia inatujengea tuende tufanye kazi pia pale, wakimaliza kujenga huku nyumba turudi upande wetu. Lakini sasa wale walikuja wakaingilia kwa hiyo biashara, serikali pia ni kama iliwawachia.
Sasa hata alibomoa usiku, vitu zetu zote zikaharibiwa, hata hakuna kitu tunaweza chukua. Viatu watu wameiba, machuma wameiba.
When we did an enumeration, we've got 6,372 traders that have been enumerated and that have moved to make way for us to be able to do this phase one. As I said, this phase is already underway. In a strong demonstration of cooperation and confidence in the process, traders themselves have actively supported the transition, including undertaking the construction of decanting sheds to facilitate their own relocation. Construction of the first section is expected to be completed within 6 months. We want to do it within 4 months, but it will be completed at worst 6 months.